Yo, mambo vipi? E bana, mimi ni Gami D kama kawa, karibuni sana kwenye darasa letu la namna ya kutengeneza soundtrack. Tumekuwa tunafundishana hapa kutengeneza beat, masuala ya graphics design, lakini pia namna ya kutengeneza matangazo. Sasa kuna sehemu pia nyingine ambayo nimeona kwa upande wa watu ambao wanafanya filamu nako kuna changamoto kidogo kwenye masuala ya soundtrack, na kuna jamaa akasema bwana, tunataka tujue namna ya kutengeneza soundtrack, au sio bana? Sasa hizi ukipita YouTube movies zimechangamsha kidogo, vijana wanafanya poa sana. Ishara nyingi sana kwa wote ambao mnafanya movie na mnaziweka YouTube. Sasa utakumbuka maneno ya kuambiwa ya Kitale. Kitale anasema kupata hela kwa sababu ya copyright. Watu walikuwa wana download soundtrack wanakuambia ni free, kumbe sio free. Ukiweka tu kwenye movie unakuta mauzo ama pesa ambazo unazipata zinaenda kwa wale ambao wenye hakimiliki ile soundtrack. Kwa hiyo unaweza kutengeneza soundtrack kupitia FL Studio. Hii FL tunatengenezea muziki, lakini na soundtrack unatengeneza vizuri kabisa, au sio bana? Na kuna soundtrack za aina tofauti tofauti. Kuna kibongo bongo au Kiafrika huku tuna zile soundtrack za kijijini pia zinatumika sana kutumia, tunaita konga, bonga zile hizi. Au sio bana? Zinakuwa zinaleta utamu wake pia ile kiasili asili ambavyo tumezoea pia hizi. Umeona bana? Kwa hiyo kuna soundtrack za aina hiyo, lakini kuna soundtrack za nyimbo ambazo asilimia kubwa saizi ya watu wa movie, kila anayetoa movie unakutana na nyimbo zake ambazo amezifanya kuhusiana na movie ambazo wao wanafanya. Yaani na unakuta hiyo ndio imetawala zaidi. Lakini kuna soundtrack za rhythm, kwa maana unapiga kodi, unaweza ukapiga gitaa fulani ukachanganya violin na vitu kama hizo ili upate utamu. Lakini kuna zile soundtrack ambazo tunaita, kuna epic zile jamaa wanafanya ma epic, ma emotion fulani hivi mazuri, au sio bana? Kama za mapigano. Kuna vitu nitakuonyesha hapa plug mbili za kwenye FL Studio ambazo zitakupatia hivyo vitu na wewe utatumia. Mfano sasa ile nilikwambia hii ya village tuliitengeneza, lakini ilikuwa ina mgawanyiko. Kama watu wa mtoni wana vipande vyake, watu wa kwenye sherehe wana vipande vyake. Kwa hiyo ilikuwa ni soundtrack ambayo unaweza ukakatakata kidogo ili upate vitu vile kwa udogo tu. Yani unaona kuna kitu fulani kama uhalisia wa bushi bushi vile, mtu anatoka kuchota maji labda kuna vyura vyura vinasikia, sometimes unasikia kuna kama mbwa wanapiga kelele na wameona kitu fulani. Yani hizi sasa unatengeneza alafu hivyo vitu unapachikia pachikia, au sio bana? Lakini kuna zile ambazo za rhythm ambazo unapiga vinanda, unapiga piga na vitu vitu fulani pia, kama hii unaashumu hapo jamaa ametoka labda na mpenzi wanaenda kula, au sio bana? Wanatembea zao, wanafanya nini, jamaa na drive gari, kuna kidude kama hicho kinalia, unaweza kaiweka sehemu yoyote ile. Lakini kuna soundtrack ambazo tunatengeneza kwa mdomo sasa, yani hapo ni mdomo, unaweza ukaweka manjonjonjonjo kwa mdomo wako ukatengeneza soundtrack nzuri pia ambayo inakuwa na utamu. Ukajaza jaza sauti au yani ukazijaza ukafanya wewe fresh. Yani kuna soundtrack moja jamaa alisema tufanye ya mdomo.
Gami Creation.
Gami D.
Hii ni sauti tu moja tumekata sana kwenye equalizer, unakuta kisauti fulani hivi, unaweza kujaza mamwangu hii nini vile ambavyo wewe unataka pia, au sio bana? Mfano soundtrack za nyimbo sasa, au sio bana? Ngoja nikutafutie hapa mfano. Inategemea na story yako nataka nini, kuna kitu gani, au sio bana? Ukaweka mfano za nyimbo sasa.
Nimekaa na kuwaza sana leo, nimeona nikupigie, usije kata simu yangu tena leo, kuna jambo nikuambie. Nimejua mi makosa yangu, acha sira baby tonge. Nakumbuka ulinikanya mimi niachane na marafiki wabaya.
Achana na hiyo, kuna hii moja ambayo sasa kile kibiti kimetumika na wimbo, imebaki story. Sikilize hapa kidogo pia, afu tuendelee.
Unataka nini wewe mwanamke? Nimeumia penzi langu, mbona majonzi mapenzi ya kwapi mapenzi
Logic Sound.
Gamidi ya kwapi mapenzi wapi upendo nilosikia zamani? Mbona majonzi nashindwa kuhendo, naumia moyoni. Hey, wengine na furaha mbona tena napendana sana, viapo mpaka kuzikana, penzi langu mbona vita pana. Ooh, yeah, yeah. Oh, nabaki naumia na moyo, loshindwa kuwaga na choyo, nabaki nalia na roho. Oh. Ya wapi maneno matamu, najiona kapicha sanamu, penzi imegeuka wazimu. Wazimu. Imebaki story, story, mimi naye story, yale ya zamani story, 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 story. Imebaki na story, mimi naye story, mimi naye mama.
Okay, nilitaka uzisikie kwanza baadhi ya soundtrack. Sasa nataka nikuonyeshe effect ambazo ukatumia kwenye FL Studio na zikakusaidia. Kwanza kwenye soundtrack tunavyoanza, unaangalia pia tempo, au sio bana? Unataka kutengeneza kwenye tempo, yani huyo mtu au cast wako yuko kwenye emotion gani, au sio bana? Sasa effect mbili zitakazokusaidia, ya kwanza ni organ, ya pili sawea hii, au sio bana? Kwa hiyo mfano tukafungua sawea, unataka kuitumia sasa kwa ajili ya kutengeneza soundtrack yako. Ukibonyeza unasikie huku kwenye bass, huku ni high, hapa ni mid. Tena hii ukiweka tu moja tu hiyo inakupa matokeo. Mfano ukafungua hapa, tukaiweka labda hii hapa, ukaiweka tu ukaivuta tu papo hata hivi yani, ukaliacha hivi. Ukitaka ichange ladha, sawa eh? Kwa hiyo unaweza, inategemea na unataka labda ikapiga tu sehemu moja, yani kama hapa ikakata ikaja ikaunga ikakata, ukaiwekea tu hivi pia unapata kitu chako kizuri kabisa, au sio bana? Lakini pia unaweza ukacheza na hapa, kuna hii hapa right alafu kuna left. Kwa hiyo ukibonyeza hivi itakuletea, umeona kama hivyo eh? Sasa hii labda tulefushe tuone itakuwaje.
Ashumu mwizi anaingia ndani, ananyata, alafu kuna hichi kitu. Au kwa wale wachawi, mchawi anakuja ndani mwako umelala na vitu kama hizo, ukawa umeweka vitu kama hivi. Na kama unataka kuijaza unaijaza pia kwa mpangilio ule ule kama unavyopiga kodi tu. Kwa unaweza kaijaza, au sio bana eh? Na sio lazima upige hivi, unaweza kaichenjisha labda hii tukashusha labda hapa. Umeona? Kwa hivyo hivyo utakuwa unacheki hiki labda kitakufaa sehemu fulani utakisave. Kama hii pia unataka iende sehemu fulani utafuta nyingine. Viko vingi sana. Nasikie? Kwa ni wewe tu unaamua kuandaa, una visave unakuwa navyo vya kutosha yani, au sio bana? Hii ni ya kwanza, naweza nikasema labda tuiweke hapa alafu tu mute. Tuje tutafute nyingine tena. Tutafute nyingine ambayo nikwambia nawapa plug mbili. Nyingine hii hapa. Kwenye hii plug pia kuna unyama. Nasikia vidude kama hivyo eh. Sasa hii una next hapa. Unataka nini? Nasikie vitu fulani hivi. Sasa shum kama hili umelichukua umelipiga hili. Nimepigia hapa naona ndo inakuwa tamu zaidi. Yaani unasikia hicho kitu alafu inatokea sauti kama hiyo yani. Unajua kuna vitu fulani unakuwa mbunifu mwenyewe unavifanya, unaangalia, unafanya, unaangalia, unafanya hivi, unaweza kaijaza pia na yenyewe au usikize ikiwa moja au ikijaa kwa namna kama hii. Sawa eh? Kwa hiyo unaangalia tu mwenyewe kitu ambacho unakitaka, una matumizi nayo gani. Cheki nyingine. Sio lazima movies zijae nyimbo tu. Yaani kuna tu vitu fulani ambavyo tunaleta hisia zaidi pia. Sio kila sehemu wimbo, wimbo, wimbo. Kuna vitu vingine pia vinachukua hisia kuliko hata nyimbo pia. Umeona bana? Sasa mimi napataga muda nafanya hivi vitu na visave. Mfano simesikia hii. Nikawa nimeipenda, ninakuja kuipanga hapa, unaiweka hapa pap. Alafu tuna save hapa. Una export na export MP3 naipeleka sehemu ambako mimi nataka. Mfano tunaweza tukaweka desktop hapa tukaiandika mfano nikaisave. Pap, faster tu ina save. Ishamaliza. Kwa hiyo tukija kuangalia huku tumeandika mfano hii hapa. Uichukue hii ilete labda kwenye Adobe Audition. Ukaiweka hapa. Tuisikilize. Unaona? Unapata kitu fulani. Na kuna time mimi natengeneza hizi, nikitengeneza nakuta nazisave huku. Yaani zinakuja kunisaidia pia. Unaona nimeandika. Unakuta nimeandika kama hii open and text.
Yaani kitu fulani hivi. Unavipiga tu kule kule, yani unavisave ndo vinakuja kuwa hivi. Umeona ututudude? Kule vinapatikana kila kitu. Kwa hiyo mimi ninazo hizi nyingi ambazo huwa natumia, zingine kama hivi. Hizi za upepo unaweza ukachukua mic ukaenda ukarekodi nje ukafanya nini, yani ili kutoa zile wanasema copyright, ona kitu chako, au sio bana? Assume maji wanangu wanaendaga kuogelea huku kwetu kuna mpanga kipengele ile waterfall, maji yale yanamwagika yale, unayarekodi, una mix vizuri, una save, unakuwa nayo. Sikia maji haya. Mtu anatembea kwenye majani, ili tulete nani, una rekodi, unakuwa navyo hivi. Kwa hiyo vitakuja kukusaidia mwenyewe kwenye harakati zako, vile vitu ambavyo unataka zitakuja kukusaidia. Na mi mara nyingi nikiwa sina kazi sasa, huwa naona sasa hapa nikae nianze kutengeneza vitu vyangu. Mfano kama DJ ya unagusa unaweka hizo alarm nini kule unazipata fresh kabisa yani, au sio bana? Faster tu. Mpaka kicheko changu nikidhani sometime na kisave, hichi ni kicheko changu hiki. Unaweka. Kwa hivyo vyote unavipata vitakusaidia kwenye movie. Unachotakiwa kufanya ni ukiwa na muda unatengeneza hivi vitu vingi zaidi ambavyo wewe kwenye movie yako ukiwa una edit inakuja kukupa urahisi wa kuwekaweka vitu vitamu ambavyo vitakusaidia. Alafu kwa madirector au watu ambao mnafanya kazi za kuedit movie, hakikisha unajifunza Adobe Audition, kwa sababu mfano kwa wale ambao mnatumia Premiere Pro ni unyama zaidi, kwa sababu itakupatia nafasi ya kuedit sauti ambayo ipo kwenye movie yako kutoka kwenye Premiere Pro kuileta kwenye Adobe Audition. Adobe Audition ipo kwa ajili ya sauti. Kwa hiyo kwenye Adobe Audition utafanya unyama wowote ambao unautaka wewe, au sio bana? Nitajaribu kuelekeza kama tutakuwa tuna muda, maana tutorial naona kama itakuwa inatembea sana hivi, au sio bana? Lakini kuna wale ambao wanataka soundtrack za kodi, kwa maana achana na hizo. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukafanya, au sio bana? Mfano kuna zile za kodi. Sasa hapo achana na hizi plug mbili ambazo nimekupa. Sometime tuna contact yao, wana vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiwa producer wa movie uhakikishe pia unajifunza funza na kwenye mziki kidogo, isiyo tu kutafuta watu waanze kuimba imba. Kuna movie nyingine wimbo unaweza ukaja ukakaa mwishoni wimbo unavyoisha huko, au sio bana? Ndio ukaanza kusikia kawimbo kanaimba kanatuletea story. Lakini huku kwingine tukawa tunacheza na hizi effect na vitu kama hizo, ukapata vitu vizuri zaidi ambavyo vitakusaidia kwenye movie yako kuleta uhalisia, kuleta kitu fulani ambacho kitakuwa kitamu kwa namna moja ama nyingine. Yes, kwa hiyo masuala mengine nadhani tutafanya tutorial ijayo, then tuelekezane namna sasa ya kupiga vizuri na kuja kuzipanga kwenye Premiere Pro huku unazipangaje, unafanyaje ili kuzitumia. Sasa tutajaribu kutafuta clip baadhi ambazo zitakuwa hazina copyright, alafu tutakuja tuweke huko, au sio bana, tuone nini ambacho unaweza ukazitumiaje, wapi pa kuweka sound effect gani, wapi pa kuweka nini, au sio bana. Nadhani itakaa vizuri zaidi ili tuendelee kupata vitu vyetu vizuri kutoka Bongo. Mimi naitwa Gami D. Karibuni sana Gami Creation Sound. Namba yangu ya simu ni 0755 66 59 31. Mnaweza mkanigusa hapo then ikakaa fresh, au sio? 0755 665931, au njoo kwenye Instagram Gami DTZ, GAMIDEETZ, na tuna akaunti yetu pia ya Gami Creation Sound ambapo sisi tuna deal na sound, yani matangazo, masuala ya nyimbo, sound effect kama hivi tunafanya, na unapata kitu ambacho kinakuwa ni mali yako. Wewe unakuwa unachagua tu, hii leo nitatumia movie hii, nitatumia huku, kwa sababu ukiwa na vitu vingi zaidi inakuwa ni rahisi wewe kutamba na kufanya kwa kujiachia zaidi. So subscribe kama huja subscribe, Itakaa unyama zaidi, au sio bana? Asanteni sana kwa kufuatilia Gami TV Online.